Kongamano la Kanda za Nyanda za Juu Kusini linafanyika hapa jijini Mbeya likiongozwa na mada isemayo wanawake katika biashara na mchango wa wanaume katika miaka 30 ya Beijing. Mada hii inalenga kutathmini juhudi za wanawake katika biashara na michango ya wanaume katika miaka 30 ya Beijing. Washiriki wa kongamano hili ni wanawake wajasiriamali na wafanyabiashara, wanaume, wadau wa maendeleo, taasisi za kibenki, taasisi za umma na binafsi, viongozi na wataalamu kutoka mikoa ya Mbeya, Iringa, Njombe, Songwe na viongozi wa dini, wa kimila, wawakilishi wa asasi za kiraia na wawakilishi kutoka mashirika ya ndani na
Tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha haki, usawa na uwajibikaji katika kujiletea uchumi wanawake tunausimamia kwa umoja wetu. Na kwa sababu mara zote mwanamke yote anayefanikiwa familia yake inafanikiwa. Mama ndiye chachu ya mafanikio katika familia zetu. Hivyo
Tukishirikiana sote kwa pamoja, baba aone ni jukumu lake kulea, mama aone ni jukumu lake kulea, na sio tuanze kuona kwa kuwa wanawake wamewezeshwa siku hizi ndio maana basi maadili yameshuka sana. Tunataka turudi nyuma, yaani mama wewe anakaa tu nyumbani. Tunataka mama afanye kazi, sio? Hata spika si lazima aende bungeni akasimamia vikao. Hata rais si lazima azunguke huko akatafute fedha za hii miradi. Tukiendelea kuweka hapo kamzigo kwamba huyu mwanamke jamani, sijui tumrejeshe wapi akaendelee na malezi. Jukumu la kulea ni la jamii nzima. Jukumu la kulea ni la baba na mama. Kihistoria wanawake wako nyuma bado kibiashara, na ndio maana mmenisikia kwenye hotuba yangu nimesema wengi wa wanawake tuko kwenye zile biashara ndogo ndogo na za kati kidogo, lakini hizi kubwa kubwa nyingi bado wanawake tuko nyuma. Tunatamani wanaume mtuvute, tuwe pamoja nanyi huko mlikofika, mtufunze na sisi tufike huko mlikofika, na si kwa ajili ya kugombana nanyi. Nafasi yetu kama wanawake tunaijua, wala hatutakaa tuwe wanaume kama ambavyo nyinyi hamtakaa muwe wanawake. Lakini kama jamii ya Tanzania inayotaka kusonga mbele, tunatamani tuone usawa wa kijinsia kwa maana ya kutazama majukumu haya tulionayo, ikiwa ni pamoja ya kumkuza mwanamke kibiashara, lakini pia kumkuza kiuchumi.
Katika serikali ya awamu ya sita ya kumkwamua mwanamke, basi tukumbuke malezi mazuri ya familia zetu. Tumekuwa bize na majukumu haya na tumesahau jukumu la malezi. Matokeo yake tuna vijana sasa ambao ni changamoto kidogo. Kwa hiyo tukumbushane pia katika siku hii ya leo, pamoja na kutafuta uchumi wa familia, tukumbuke malezi bora kwa watoto wetu pamoja na familia zetu.
Wanaume wasikae mbali na wanaume wamechangiaje swala la kumuinua mwanamke kuanzia wakati ule Beijing na nani vikao vya Beijing vinakaa mpaka sasa. Mimi nasema kwa asilimia kubwa wanaume wamesaidia, lakini kuna asilimia ambayo huwa hawaelewi, ni wazito tu, wanaona kila kitu afanye mwanamke, yeye akirudi ale. Wapo wanaume wa namna hiyo, siwezi kuficha, lakini walio wengi wamesaidia wanawake. Ndio maana unakuta wanawake wengi sasa hivi wako kwenye vikoba, wengine wanakopa. Sio kwamba wanakopa kwa siri, wapo wachache ambao wanafanya hivyo, lakini walio wengi waume zao wana taarifa, na wengine wanashirikiana na wake zao, wakishakopa hiyo mikopo wanasaidiana katika kuendeleza au kuendesha miradi mbalimbali ambayo wanaweza wakaimudu. Na mwanamke anapofanikiwa, kwa kweli yale mafanikio kwa kiasi kikubwa yanaenda kwenye familia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.